Asifiwe kanisa. Amen. Ni Jumapili njema. Mungu wa mama mwanzilishi ametuleta, ametulinda mimi na wewe, amekuwa pamoja nasi wiki yote hii. Ni mengi ambayo ametuepusha, na ni nafasi nyingine tena nzuri ambayo ametukusanya mbele zake ili tukaweze kuliabudu na kulitukuza jina lake. Ningependa nikualike tukaweze kujumuika pamoja na wewe katika kumwabudu Mungu huyu wa mama mwanzilishi. Tumshukuru kwa yale mengi ambayo ametutendea, tukiandaa mioyo yetu kwa ajili ya neno ambalo liko ndani ya mtumishi wa Mungu. Karibuni sana katika ibada. Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Ni mwabudu nani kama sio? Ni mwabudu nani kama sio wewe? Hakuna mwingine. Oh, ila ni wewe. Ni mwabudu nani kama sio wewe? Mimi ni mwabudu nani kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe, ila ni wewe, ila ni wewe, ni wewe Jehova, ila ni wewe, ila ni wewe. Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe?
Sio wewe, hakuna mwingine wa kuinua ila ni wewe Jehova. Oh, ila ni wewe Jehova. Nimwinue nani? Nimwinue nani? Nimwinue nani? Kama sio, hakuna mwingine wa kuinua. Oh, ila Jehova, ila ni wewe, ila ni wewe, ila ni wewe, ila ni wewe, ila ni wewe. Tumwinue nani ila Jehova Mungu aishie milele? Hakuna mwingine wa kuabudu, hakuna mwingine wa kuinua. Asubuhi ya leo tumesimama hapa kuliinua jina la Bwana, kulitukuza jina lake, kumwabudu, maana anastahili sifa zetu. Hakuna kama yeye. Oh, ila ni wewe, ila ni wewe, ni wewe. Imba, ila ni wewe, ila ni wewe Jehova, ila ni wewe, ila ni wewe Jehova. Imba, ila ni wewe, ila ni wewe, ila ni wewe, ila ni wewe. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Oh, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Baba, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe, kama sio wewe, ningekuwa wapi? Umejawa na neema, Yesu umejawa na neema, Baba umejawa na Umejawa, hakuna kama wewe. Oh Baba, umejawa, umejawa, Yesu umejawa na neema, umejawa, umejawa, Yesu umejawa na neema, Yesu umejawa na neema. Yesu umejawa na neema, umejawa na neema, Mungu wa mwanzilishi, na ni kwa neema yako tuko hapa asubuhi ya leo Bwana. Si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu, bali ni neema yako Bwana. Neema yako yatutosha Bwana, neema yako yatutosha Mungu wa mwanzilishi. Umetulinda Bwana, umetupa uhai Bwana, tunapumua Bwana, tunainua mikono yetu juu, tunatembea, miguu yetu inakanyaga, macho yetu yanaona Bwana, masikio yetu yanasikia Bwana. Ni neema yako Bwana Yesu, hatuichukulii hivi hivi sisi kuwa hapa siku ya leo Bwana. Umetupendelea Mungu wa mwanzilishi, umetupendelea Bwana, ukatupa nafasi ya kuja mbele zako Jumapili ya leo Bwana. Asante mwana wa Mungu Bwana, asante kwa nafasi hii Mungu wa mwanzilishi Bwana. Umetupa nafasi tukaweze kulisikia neno lako Bwana. Wengi walikuwa na mipango ya siku ya leo Bwana, lakini tazama hawakuamuka Bwana. Mungu wa mwanzilishi umetupa kuamka, kuiona siku mpya. Tunaifurahia na kuishangilia siku ya leo Bwana, maana hakuna siku nyingine Bwana, hakuna siku nyingine Bwana kama ya leo Bwana. Tunaamini mwana wa Mungu unayo mipango mizuri kwa ajili ya maisha yetu Bwana, unayo mipango mizuri kwa ajili ya maisha yetu Bwana. Mungu wa mwanzilishi Bwana, tunaamini mwana wa Mungu Bwana, hukutuleta hapa bure, umetuleta mwana wa Mungu, maana ulituchagua Bwana, ulituchagua tukawe miliki yako Bwana Yesu. Mfalme mwema, ukatupa nafasi ya kuja hapa mbele zako mwana wa Mungu Bwana, mbele za mtumishi wako Bwana Yesu mwana wa Mungu. Hivyo mwana wa Mungu, tunaamini ni kibali ambacho umetupatia Bwana cha kuwa hapa siku ya leo Bwana. Mungu wa mwanzilishi Bwana, siku ya leo acha isikuwe ya hasara kwetu Bwana. Jinsi tulivyokuja Bwana, tusirudi manyumbani hivyo Bwana wa Mungu. Bwana Yesu, katupe kumpokea mtumishi wako Bwana, tupe kumsikiliza mtumishi wako Bwana, maana kunalo neno ambalo umeliandaa kwa ajili yetu mwana wa Mungu. Kunalo neno ambalo umeliandaa kwa ajili ya mioyo yetu Bwana Yesu. Katupe kumpokea Bwana, katupe kumsikiliza mwana wa Mungu Bwana. Mungu wa mwanzilishi, tukapate kusonga mbele kiimani Bwana Yesu mwana wa Mungu. Mtumishi wako Bwana, mjaze na Roho wako Mtakatifu Bwana, mjaze na Roho wako Mtakatifu mwana wa Mungu. Kampe ujasiri mwana wa Mungu anaposimama Bwana Yesu, kampe ujasiri wa kunena Bwana, akanene mwana wa Mungu kwa ajili yetu mwana wa Mungu Bwana, akanene kwa ajili yetu Bwana Yesu, ili tukapate kufunguliwa Bwana, ili tukapate kufunguliwa Bwana kwa vile vifungo ambavyo tumefungwa Bwana Yesu mwana wa Mungu. Mfalme mwema, tunashukuru Bwana. Nasi mwana wa Mungu Bwana, tumesimama hapa mbele zako Bwana Yesu. Tupe kibali mwana wa Mungu Bwana, tupe kibali cha kukuhudumia mwana wa Mungu Mwokozi. Si kwamba tunastahili, si kwamba tunajua, si kwamba tunafaa, bali ni neema yako mwana wa Mungu. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa nafasi hii Bwana. Asante mwana wa Mungu kwa kutupa nafasi ya leo Bwana Yesu. Mungu wa mwanzilishi Bwana Yesu, katupe kukuimbia Bwana kwa mioyo yetu yote Bwana Mungu. Katupe kukutukuza Bwana kwa mioyo yetu yote Bwana Mungu, ili mwana wa Mungu sifa zetu Mwokozi zikapate kupokelewa miguuni pako Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi Bwana kwa wale wote ambao umewaleta siku ya leo mwana wa Mungu Bwana. Bwana Yesu, andaa mioyo yao Bwana kwa ajili ya neno lako Bwana Mungu. Na hata wale ambao wako njiani Bwana Yesu, tunawakabidhi mikononi mwako mwana wa Mungu Bwana. Wacha Mungu wa mwanzilishi ukawalinde Bwana Yesu, kawalinde mwana wa Mungu, tukaweze kujumuika pamoja nao Bwana kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Asante Mungu wa mwanzilishi Bwana, unastahili Bwana. Asante maana umejawa na neema mwana wa Mungu. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana. Asante mwana wa Mungu.
Umejawa na neema, na neema tele, umejawa na neema tele. Yesu umejawa na neema, Yesu umejawa na neema, Yesu umejawa na neema tele.
Tuko hapa sisi, hatuko hapa bure.
We are right here. We are not here in vain.
Tuko hapa maana tulimuona Mungu wa baba missionary.
We are here because we saw the God of our father missionary.
Tuko hapa bure.
We are not here in vain.
Tuliona Mungu wetu akifanya kazi.
We saw our God working.
Kila mmoja yuko hapa maana aliona sababu ya kufa.
Everyone is here because they have a reason to be.
Kuna kitu uliona hata ukathibitisha Mungu yuko hapa.
There is something you saw and you established that God is there.
Kuna ishara uliona hata ukathibitisha Mungu yuko hapa.
There is a sign you saw and you established that God is here.
Kuna wokovu uliuona
There is a salvation you saw
kwa ufunuo aliopewa baba missionary,
with the revelation given to our father missionary,
hata ukasema Mungu yuko.
and you said God is truly here.
Hata Mungu akadhihirika kwako na kwangu.
And God was manifested in you and I.
Mimi niko hapa maana niliona.
I'm here because I saw.
Ndio maana nikatoka kwetu Chonyi nikakanyaga mpaka hapa.
That's why I got out from our Chonyi land and I footed to here.
Na nikasema hapa siondoki tena.
And I said, I'll not leave this place because I saw salvation
Maana niliona wokovu ambao nilikuwa siuoni tangu huko kwetu.
that I did not see from our home place.
Dini nilikuwa nayo, nilibatizwa maji mengi, lakini
I was in a religion. I was baptized.